Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watazamaji wa channel hii, inshallah siku ya leo kwa mara nyingine tunakwenda kupeana darasa ambalo litahusiana na siri kubwa ambayo imefungamana katika jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jina hili ni jina lenye siri kubwa. Jina hili yoyote atakaolifahamu jina hili kulifanya, basi tambua kabisa kuna manufaa makubwa sana, na nitakwenda kuyaeleza hapa ili kila mmoja wetu atambue thamani ya kusoma jina hili kwa idadi hii ambayo tutapeana hapa. Ni siri, jina lenye siri kubwa. Hili jina lenye siri kubwa, jina hili lenye siri huweza kukufahamisha, kukuonyesha watumishi. Yaani ninaposema watumishi namaanisha watumishi wa kijini. Watumishi wa kijini. Jina hili ukilisoma lina muujiza la kuweza kuwaita majini na hao majini kisha ukawatumikisha vile ambavyo wewe unavyotaka. Hili jina ukilisoma kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yapaswa kufuata kanuni na taratibu ambazo nitakuelekeza. Wakati unasoma jina hili, unapaswa uweke mkono wako wa kulia katika kifua chako. Hiyo ni kanuni ya kwanza unapolisoma jina hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jina hili wale majini watakuja kwako kwa unyenyekevu na kwa hofu kubwa na kwa kukusikiliza kwamba je, huyu anayetuita mfalme, huyu anayetuita ni mfalme wa namna gani na anahitaji haweze kutwambia maneno gani. Kwa hiyo utaweka mkono wako kifuani, kisha utasoma jina hili ambalo lina nguvu za kirohani, yaani jina lenye nguvu za kirohani. Utasoma jina hili lenye nguvu za kirohani na lina siri ambazo zinaweza kukufungulia hijaba, kukufungulia hijabu ya, yani maana yake, yani kukufungulia hijabu. Tunaposema hijabu yani inaweza, kwa sababu ukilisoma hili jina linakutengenezea kinga, linakuwekea hijabu, kinga. Kwa hiyo maana yake hata wale wanapokuja, maana yake wanahisi wanakwenda kwa mfalme kwenda kumsikiliza mfalme ana shida gani. Kwa hiyo hijabu ambazo zinakuzuia usiwe, yani maana yake inakuondolea kinga zile ambao vizuizi ambavyo ili wewe usiweze kuona yale mambo ya kirohani. Kwa hiyo ile hijabu ina tanda katika uso wako. Ikishatanda kwenye uso wako, kuna ufunuo unafunuka kwa ajili ya kuona sasa zile nguvu za kirohani. Na jina hili inapaswa usome baada ya sala ya Isha. Maana baada ya kuisha sali Isha, basi unasoma jina hili. Maana yake ukishamaliza kusali Isha kabla ya kulala, basi unakaa kitako kwa muda wa siku 7 mfululizo utafanya hili zoezi. Kwa hiyo utakaa kitako, ndio utaanza sasa kulisoma jina hilo. Jina lenyewe ni hili hapa, ya mubdi, ya mubdi albalaya, ya mubdi albalaya wa muhidduha baada kanahiha, ya mubdihu albalaya wa muhidduha baada kanahiha. Narudia, ya mubdihu albalaya wa muhidduha baada kanaiha, baada kanaiha. Ya mubdiul balaya wa muhidduha baada kanaiha bikuduratika ya mubdiu. Hivyo ndio lilivyo. Ya mubdiul balaya wa muhidduha baada kanaiha bikuduratika ya mubdiu. Utalisoma jina hili mara 41. Sasa basi, taratibu yake ikoje? Maana yake kabran, ukishasali sala ya Isha tayari utafanya istighfari, utafanya istighfari aliyakuwa wakati huo tayari umehakikisha kwamba uko vizuri, kwa sababu mpaka unamaliza sala ya Isha maana yake una udhu wako. Kwa hiyo maana yake utafanya kwa kufanya istighfari mara 313 istighfari. Kisha baada ya hapo utamtaja Mwenyezi Mungu ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah mara 313. Kisha baada ya hapo ukishamtaja Mwenyezi Mungu mara 313, kisha utachokifanya utamtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 111. Kisha baada ya hapo ndio utaanza kulitaja jina hili. Utalisoma mara 41 kwa muda wa siku 7. Maana ukimaliza mara 41 basi utahitimisha dua yako. Utadumu hivyo kwa muda wa siku 7. Basi hapo unaweza kupata ufunuo wa kuweza kuona, kupata mawasiliano ya kirohani na mahadi mbalimbali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao watakuwa na majini waliokuwa wema watakaokusaidia katika kazi zako mbalimbali kama kutoa dua, kuwasaidia watu aina mbalimbali, yani kwamba unaweza ukalala usiku kwamba kuna vitu fulani Mwenyezi Mungu anakuonyesha biidhnillah. Yani maana yake kupata ufunuo, utapata ufunuo wa aina mbalimbali kwa kupitia ismu hili jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu, katika majina haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ya mubdi'ul balaya wa muhidduha baada kanaiha biqudratika ya mubdi'u. Kwa hiyo utafanya hivyo kwa siku 7, kila siku maana yake utafanya mara 41. Kwa hiyo utaanza baada ya swala Aisha, kila siku baada ya swala Aisha, baada ya swala Aisha kwa muda wa siku 7 kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, ukiitumia njia hii utapata ufunuo mkubwa, ufunuo mkubwa utaupata, na ndani ya ufunuo huo utakaopata basi itakuwa ni tosha kabisa wewe kuweza kumiliki majini na ukamiliki mahadi mbalimbali na ukawatuma vile ambavyo wewe unavyotaka, kwa sababu kwa kupitia jina hili la siri lililokuwa zito lenye muujiza kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu unanitazama na kunisikiliza, ambaye kama wewe bado haujabonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa zangu, basi huu ni wakati wako sasa. Hemu jaribu kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa kila ninapotoa, basi iweze kukufikia. Na kukaribisha katika chaneli ya Sultan Online TV. Wabillahi tawfik. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.